Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, moja kati ya stori ambayo kwa sasa hivi bwana imeshika hatam kwenye mitandao ya kijamii ni hii ambayo inamuhusu mwanadada Wema Sepetu, Tanasha Donna Oketch, Hamisa Mobetto, Zarina Hassan Zari Boss Lady pamoja na Juma Lokole. Na mtu ambaye kaanzisha hili gumzo ni Juma Lokole, na stori ilianzia hivi. Juma Lokole alimposti Zari the Boss Lady kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba nataka timu Zari tuoneshe kwamba aliandika hivi, aliandikaje huyu? Aliandika hivi kwamba timu Zari, ebu njoni hapa, nataka tuoneshe vijuso kama sisi tuna mapenzi na Zari. Akasema kwamba comment zifike 500 tu waumbuke.
Okay.
Alianza na Zari akamposti, baadaye akaja Wema Sepetu akaandika kwamba timu Wema, hebu njoni hapa, nataka tuoneshe vijuso kama sisi tuna mapenzi na Wema, comment zifike 500 tu waumbuke.
Okay.
Hao tu wawili ndo aliowaposti.
Yep.
Na tunafahamu kabisa kwamba Juma Lokole kwa sasa hivi hawezi kumposti Tanasha kwa sababu anamshabikia nani?
Zari.
Mshabikia Zari. Hawezi kumposti Hamisa kwa sababu anamshabikia nani?
Zari.
Anamshabikia Zari.
Kabisa.
So anamposti Wema sababu Wema yeye hana timtimu, yani hana noma, yani hayupo kwenye hizi pilika pilika za kutaka kurudiana na nani?
Hana noma. Na Mondi.
Na Mondi.
Kabisa.
So anamposti Wema na Zari basi, anakuwa ameua mchezo.
Kabisa.
So lengo lake ilikuwa ni kwamba anataka kujua kwa sababu kuna timu Wema ambayo ni kubwa sana na timu Zari ambayo ni kubwa sana. So alikuwa anataka kujua kwamba yupi ambaye anapendwa sana kati ya Wema na Zari.
au Zari.
Unaona? Sasa aliyeshinda kwenye huu mchezo, kwa sababu ilikuwa ni comment tu, lakini hadi sasa hivi Zari the Boss Lady ana comment 2925.
Okay.
Na Wema Sepetu ana comment 3521 21.
Moja. Kwa mshindi anakuwa
Kwa mshindi ni Wema Sepetu.
Wema.
Akaja akamtangaza kiroho safi.
Okay.
Akasema kwamba timu Wema mmeshinda. Sawa bwana, tumekubali.
Okay.
Sasa nataka kujua mapenzi yenu kwa Wema. Tamthilia inaitwa Karma. Akaweka pale hiyo tamthilia ya Karma kwa kipande kafupi.
Okay.
Akasema kwamba Wema anafahamika kama nani kwenye tamthilia? Inaoneshwa na station gani hapa nchini Tanzania?
Okay.
Inaoneshwa siku gani? Muda gani? Akasema kwamba pumbavu, nimewaweza leo. Unaona, akajua kwamba watu hawatatoa nini?
Majibu.
Hawatatoa majibu. Sasa kuna mmoja hapa kati ya mtu ambaye alikuja kucomment na kusema kwamba timu Wema ni timu Mobetto na timu Mobetto ni timu Tanasha. Hawa wote wameungana kwenda kufight against au kupambana na timu Zari.
Kupambana.
Akasema Zari ni jeshi la mtu mmoja tu.
Mm.
Kwamba Zari ana nini?
Yeye ni, yani yeye hajaungana sehemu yoyote.
Hajaungana sehemu
Kwa maana yake Zari yeye anabaki kama Zari peke yake. Lakini yaani huyu jamaa ambaye anajiita original, sio original app. Kwa hiyo anasema kwamba Tanasha, Wema na Hamisa, hizi timu zimeungana ili wapambane na Zari.
Zari. Sasa Wema Sepetu akawa ameiona hii comment, akasema kwamba what's your name?
Jina lako ni nani wewe? Mimi hapa ni kwa maana yake anataka kwanza ajue jina lake.
Ajue kwanza jina lake kwanza.
Wema Sepetu mwenyewe. Kwa sababu Wema kwanza hadi ameshangaa. Yaani wajua ameshtuka wenda kuona kwamba hapa jamaa si ni jamaa, si ni mwanamke. Amekuja amecomment kwamba kina Hamisa, kina Tanasha na Wema wameungana ili waweze kumkomoa nani?
Zari.
Zari. Wema akashtuka, mimi?
Mimi?
Yaani mimi wa kuunda timu tushindane na mtu fulani. Kwa Wema namuona Zari ni mtu mdogo sana.
Mtoto mdogo sana.
Sana. Yaani japokuwa ndio hivyo lakini aweze akafanya akaunda timu.
Mtoto mdogo sana.
Unajua Wema ana timu kubwa sana kikweli.
Hapa Tanzania?
Ana timu kubwa, ana mashabiki wengi sana.
Anaweza akaongoza, anaweza akaongoza.
Anaongoza kabisa.
Eti?
Ana timu kubwa sana. Ndio maana kwanza kashangaa, yani kamshangaa huyu jamaa kwanza alisema hivyo kwamba wameungana ili waweze kumkomesha Zari ambaye ni jeshi la mtu mmoja. Akasema jina lako nani wewe kwanza? Kawema akashtuka kwanza.
Hebu taja jina lako hapo.
Jina lako nani kwanza? Labda nikusearch naweza nikakujua kwamba una matatizo gani. Kwa sababu yeye ni daktari. Kwenye series yake ya Karma. Kama doctor atakao mtibu.
Dr. Desire.
Dr. Desire.
Kumbe Kawema kanafuatilia.
Sana sana.
Kanafuatilia Juma Lokole.
Sana. Hadi sio nimeshangaa.
Juma Lokole anafuatiliwa na kila mtu.
Juma Lokole star, Juma Lokole na jina, eh? Mtu mkubwa sana hapa Tanzania, eh? Unajua bana, of course kwa Wema hakuona, maana yake aliona hadi ile post ya kwanza kwamba mimi nimechonganishwa na Zari. Sasa nataka nione watu waje, mashabiki zangu watakuwaje?
Na Zari kukuta alikuwa anaona pia.
Na Zari ndio ameona kitu kama amepigwa chini na Wema Sepetu.
Hapo akatulia.
Hapa akatulia. Kumbe Kawema matokeo baada ya kutoka kakata kusikiliza comment za watu watasemaje. Kwenye comment sasa hapa anajifanya sasa kwamba ana kwamba Zari bana amefananishwa na watu watatu. Kawema akasema jina lako ni nani?
Sasa huyu hapa anakuja kuambiwa kwamba Wema Sepetu huyu ni Zari, huoni mwandiko? Ila nakupenda sana Zari. Nakupenda sana Wema.
Kwamba aliandika hiyo
Ni Zari. Eti mwandiko mbona kama wa Zari?
Hatari sana. Kwa hiyo mwandiko kwenye simu. Mwandiko kwenye simu unaonekana kama wa Zari. Ni hatari sana.
Kuna sasa kwamba anasema nyo, hebu tutolee kelele hapa. Sio kamfyonza. Akasema Zari simfate kwa Uganda. Kwamba Zari simfate kwa Uganda.
Hao ni mashabiki sasa.
Hao ni mashabiki.
Okay.
Huyu ameongeza kwamba Wema Sepetu akaweka vimoji fulani vya kucheka, akasema kwamba kwa kweli jina lake ni nani kwanza tumjue, sio kwa hili jina la original app. Kuna sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema pure heart, Wema Sepetu, I love you so much.
Okay.
Kuna sasa kwamba is it true that you sent your friend with Juju to South Africa?
Da. Ndio nini hiyo?
Anasema kwamba is it true that you sent your friend with Juju to South Africa?
Ni kweli
I don't know. Naona amesema labda ametuma rafiki yake aende na Juju. Juju, Juju, Juju si madawa haya.
Mambo ya dawa, si
Chawi.
Okay. Hatari sana.
Kuna message kwamba original app wala haiko hivyo. Mimi ni Wema tu na wala hakuna mtu yupo kumchangia mtu hapa. Anasema kwamba sijui kwa wengine ila kwa mimi ni just love. Anasema kwamba anasema Wema yeye ni yani kwamba yeye ni timu Wema tu.
Yeye ni
Na hakuna mtu ambaye yupo kwa timu Wema kaungana
kuja
kumchangia Zari.
Okay.
Au sio? Kuna sasa kwamba wewe original app, mbona Zari ameshinda kule kwenye peji za katibu wa umbea na Hamisa akiwepo mshindani wake? Kwa hiyo kule timu Zari hazikuungana ila hapa zimeungana. Kata roho mbaya ya chuki wewe. Huyu anamaanisha kwamba kule kwa nadhani jana tuliwaletea Kwamba kule kwenye kulikuwa na shindano ambalo lilikuwa linahusisha wale masingo mama na Zari aliweza kushinda.
Kule Together. Okay.
Alishinda Hamisa.
Lakini tena baadaye inavyoonekana tena alikuja akatoa tena majibu sasa, si wakati wakatoa mengine kwamba Zari mpaka sasa hivi ameongoza.
Kwa pale hivi, kwa pale
wizi unasemaga wizi wa mitandao.
Kwa zile wazikataa.
Zile bana za mara ya kwanza kwa hiyo walisikilizia hadi usiku kaenda, muda kaenda, ndio akaja tena akatoa kwa mara ya pili kwamba Zari ni kinara mpaka sasa hivi, lakini muda wote alikuwa anaongoza Hamisa Mobetto mpaka siku tunaletea wanatugeza alikuwa anaongoza Hamisa.
Kuna mmoja anasema kwamba original app anasema timu Wema waliacha vita na Zari kitambo sana. As for team Tanasha, Zari ndo uwaga anawachokoza na kutaka vita, but wako busy sana na mambo yao. Mbona kwa katibu kashinda hamjasema? Timu Zari nazi mnayo. Anasema kwamba the only team ninayoipenda hainaga maneno na matusi ni timu Wema tu. Kuna mmoja anasema kwamba anasemaje huyu? Huyo amejibizana tu hapa. Wanasema kwamba na wewe ni nani? Uoni aibu, acha uchonganishe. Naona ni majibizano tu ya kuna kule na nini na vitu kama vile. So wewe una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.